Wa mkoa wa Kusini Pemba Mattar Zahor Masudi amesema kuwa ripoti ya matokeo ya utafiti wa stadi za maisha na maadili A-Life yasaidie katika kupanga mpango wa kukabiliana na changamoto zilizotajwa ambazo zipo katika mkoa huo. Amesema muhtasari wa ripoti hiyo inaonyesha kuwepo kwa mambo mengi ambayo hayaendi kama yalivyokusudiwa katika wilaya zote mbili za Chake Chake na ile wilaya ya Mkoani. Hivyo amesema ni muda kwa wadau kuzitafakari na kutafuta njia sahihi ya kuzitatua. Mattar ameyasema hayo huku katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake Pemba wakati wa uzinduzi wa muhtasi wa ripoti ya stadi za maisha kwa wilaya Chake Chake na Mkoani ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, ambayo inaonyesha kuwepo kwa baadhi ya changamoto zinazohitaji kufanyiwa kazi.
Kuendelea kulitazama katika mipango yetu, lakini pia kuendelea kulisimamia na kulifundisha ili watu wetu waendelee na mila na silka ambazo tumezirithi vizazi na vizazi vilivyopita. Kwa hiyo niombe wadau ambao tupo hapa na wale ambao tuko nje hapa, matokeo ya utafiti huu yatusaidie sana katika kupanga mipango yetu. Mipango mbalimbali ya kitaifa tunayoipanga ndani ya serikali, lakini mipango inayopangwa na washirika wengine wa maendeleo. Tafiti hizi zikatumike ili tuende tukazikabili changamoto zilizoonyeshwa katika ripoti hii. Na hilo ni kwa sote, maana nikasema wadau wote. Mitaala yetu sasa iende ikawekwe mkazo pale ambapo mkazo ni mdogo, pale ambapo hapana kabisa, basi mitaala hii iende nini taarifa, nini ripoti hii au matokeo haya yaende yakatusaidie kuweka kitu kipya kiendane na wakati.
Kwa upande wake, meneja wa upimaji katika mradi huo kutoka Milele Zanzibar Foundation, Ramadhan Ali Matimbwa, amesema mradi huo umelenga zaidi kuwapima vijana juu ya ufahamu wao katika stadi za maisha.
Fikra tunduizi kwa vijana, critical thinking, creative thinking, vitu kama hivyo. Lakini kundi la tatu likahisi hisia na hisia na mawazo ya kijana mwenyewe, kujitambua yeye mwenyewe, uwezo wake, mapungufu yake na vitu kama hivyo. Lakini kingine ikaonyesha ni zile vitu vinavyohusu yeye anavyohusiana na watu wengine. Kwa hiyo na sisi kutokana na hayo makundi manne tukachagua stadi ambazo zinagusa makundi hayo yote. Moja ni kutatua matatizo, inahusu fikra, utambuzi au kujitambua yenyewe inahusu hisia, lakini pia ukiangalia ushirikiano yenyewe inahusu kutenda, lakini mwisho heshima inahusu namna anavyoishi na jamii. Kwa hiyo tukagusa maeneo hayo muhimu ili kuona namna gani tunaweza kuanza kupima.
Kwa upande wao, walioshiriki katika mkutano huo kutoka wilaya Chake Chake na wilaya ya Mkoani wameeleza kuwa kuna umuhimu wa uwajibikaji kwa wale wanaosimamia majukumu pamoja na kuyafikia makundi ya vijana walio nje ya skuli kuwapatia elimu ya stadi hizo za maisha.
Haya yanavyokwenda yapate utekelezaji. Naamini utendaji wa kupanga Zanzibar hatushindwi, utendaji wa kufuatilia hatushindwi. Tunachoshindwa ni imani yetu, sio ni potofu, haikidhi haja pale ambapo kwamba umewekwa.
Tuchukue juhudi za pamoja kuhakikisha kwamba makundi haya ambayo kwamba hayako mashuleni nayo tunapatia hizi stadi za maisha, ili mwisho wa siku ile asilimia iweze kupanda na vijana ama watoto waweze kuwa na elimu hii ya stadi za maisha ambayo kwamba itaweza kuwapa mafanikio.
Kwa hiyo kitu chingine niombe tu, tuna vijana tofauti, nadhani mwenzangu amesema pale kwa masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Jamani, tunao vijana ambao kwamba wana uthubutu mzuri hasa katika kundi la watu wenye ulemavu. Niombe tu tunapofanya zile zoezi letu tuwashirikishe kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunakuwa tunapata changamoto kubwa sana.
Hafla kama hiyo ya uzinduzi pia imefanyika kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ilifanywa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni iliyopo Majenzi, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib.
Tunakwenda kinyume na matakwa ya serikali, lakini hata ya kijamii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sasa ipo haja ya kuwaokoa wale ambao wanahitaji kuokolewa. Study inaonyesha kwamba walikwenda kwenye mashule, lakini walikwenda kwenye maeneo ambayo hakuna skuli na wakawapata vijana, lakini uelewa wao ukawa ni tofauti.
Ndugu zangu, niseme kwamba elimu itabakia kuwa na umuhimu wake. Sisi wenyewe tumo humo maafisa elimu mkoa, wilaya, tumo maandalizi, wamo wa sekondari, wamo wa primary, lazima tuende tukabadilike.
Miongoni mwa walioshiriki katika hafla ya uzinduzi huo ni pamoja na wakuu wa wilaya, masheha, makatibu tawala wa wilaya tu, lakini pia maofisa elimu wilaya, walimu, maofisa wa vijana wa wilaya, wazazi na walezi pamoja na wanafunzi kutoka wilaya zote husika.